Kenyonyo.
Eh, baba.
Sasa mwanangu umekuja Dar es Salaam. Sasa hii unavaa kama uko Arusha. Nani kakwambia uvae namna hii?
Ah, sasa mzee Kambi unataka mimi nivaeje?
Vaa kama mimi babako unavaa.
Ah, mimi siwezi vaa hivyo, mimi ni kijana.
Kwanza nilikuwa na swali moja nataka kuuliza.
Eh.
Umekuja Dar es Salaam.
Eh.
Umeamua kuja moja kwa moja kwa babako au unataka kurudi Arusha tena?
Ah, mimi nimekuja kwa baba lakini nitarudi.
Kufanya nini?
Nitarudi kule kwa mama kule.
Mama yako amekulea siku zote, simwache akae peke yake sababu unakaa na mimi baba yako hapa.
Siwezi kumwacha, hawezi akakaa peke yake.
Tatizo mwanangu mbishi sana.
Anaogopa.
Kwani lazima ukae naye?
Ndiyo baba.
Bwana. Mimi hapa nitakutafutia kazi, nitakuta sehemu ya kuishi. Utaishi hapa na watu wa Dar es Salaam wanakupenda sana.
Unajua nini baba?
Aha.
Mama kule ana wasiwasi na anaogopa.
Ana?
Kwa hiyo mimi natakiwa, mimi nimekuja wewe kukusalimia, kwa hiyo mimi natakiwa nirudi.
Kwa ina maana mama yako haniamini hata mimi babako.
Yaani iko hivyo baba.
Sasa ukija tena akisha uji na haya madudu yako.
Eh.
Ya nini haya?
Eh, haya, siji nayo tena.
Haya ya nini haya? Ya nini mkuja nayo? Eh.
Hii si usanii.
Sanii.
Ya. Kujiweka vizuri ya.
Okay.
Ya.
Haya hizi nguo umetoa.
Maana huku kikaa vibaya, huku walogaji ni wengi.
Ah, mambo ushewe nje mwanangu saizi huku.
Ah, baba huku watu ni wengi baba. Unaweza ukasimamisha kijiji ngaa.
Kuliko Arusha.
Eh, baba.
Kuliko Arusha.
Eh.
Huko Sanawari sijui wapi ndio kuna wachawi wengi wengi wanasema wanazungumzia hapo.
Eh, baba huku tena, huku ndo hatari, huku ndo hatari.
Kwa Mlombo huko. Ha?
Huku nafuu ya huku.
Ndio mama yako kufundisha hiyo, sio?
Ah, mimi mama amenifundisha, sasa mimi nifanye.
Ili urudi tu huko.
Eh, ili nirudi.
Haya.